Nataka tuzungumze kitu kuhusu ugonjwa mmoja ambao mara nyingi unawapata watu wengi kirahisi. Ujue ugonjwa wa sonona. Sonona, depression, severe depression, ikienda sana wakati mwingine mpaka wengine wanachanganyikiwa. Tajaribu kwenda kwa uchache ili tuweze kuelewana kwamba inafananaje. Na hii tunasema ni ugonjwa ambao unaleta mabadiliko, mabadiliko ya kushuka kwa hisia. Kushuka kwa hisia kunakoambatana na fikra hasi na tabia ya kutokuweza kujumuika na wengine. Kwa hiyo ana tabia hasi na hawezi kujumuika na watu wengine. Akikutana na watu wengine tayari anawafikiria vitu tofauti. Kama umekuwa makini kunifuatisha toka mara ya kwanza, utaanza kujikuta unagundua ukubwa wa tatizo hili ni kubwa kiasi gani, na huenda tunaishi na watu wengi wenye hizi changamoto katika maisha ya kila siku. Ni ugonjwa unaowasumbua watu wengi sana pasipo wao kujijua. Na inasemekana takribani watu milioni 300 wa umri wote duniani wanapitia hizi changamoto katika historia za maisha yao. Wengine wanapata tiba, lakini wengine hawapati tiba. Wanasema tu ndivyo alivyo. Akikasirikaga huyo ananuna wiki nzima. Sasa unanunaje wiki nzima? Tutakutumia sangapi kama mama yetu? Tutakutumia sangapi kama baba yetu? Tutakutumia sangapi kama mfanyakazi wetu? Hatujaajiri mtu ambaye hawezi kumudu mambo ananuna wiki nzima. Haipo hiyo. Kwa hatutazamii mtu akae katika mazingira kama hayo na mwisho tuseme ndivyo alivyo, nyie mzoeeni. Huyo lazima apelekwe kutibiwa. Hatuwezi kumzoea mtu mgonjwa tunaishi naye kila siku ananuna wiki nzima, inawezekana vipi? Hata Biblia inasema tafuta amani na watu wote. Yaani isifike magharibi jua linazama bado una shida na watu, una changamoto. Haiwezekani. Kila siku ni kutafuta amani, kila saa dakika zote ni kutafuta amani. Wiki nzima asalimii watu, anakupita tu kama hakuoni. Akikuona anabadilisha njia. Nyie mnasema ndivyo alivyo, sivyo alivyo, tayari ana changamoto. Na asipopata msaada mapema mambo yatabadilika.